This is my husband and I'm pregnant.
Uko na mimba?
Yeah, 6 months.
Unataka?
Nipenda.
Unanipenda kama nani? Mi sitaki. We.
Gosh, huyu ni brother yangu unafanyia hivi.
Ni nini ananipea?
Sasa mbona umfanyie hivyo?
Ni wewe unafaa kunipea ama ni yeye?
Mbona ugonge? Mbona salimia huyu?
Babe, like seriously? Like seriously? All this years hujani miss mimi?
Sasa unanibeb na hata huwezi msalimia. Si umsalimie kwanza ndio ujue ni nani.
Huyu ni nani kwangu? Namsalimia kama nani?
Msalimie kwanza, then you will know what next.
Kama wait.
That is why niliamua kumhand over kwa brother yangu. At least atake care. Ni mtu mzuri by the way.
Wait. Afanya nini? Unajisikia kenye unasema kweli? Udu? Udu?
Si brother yangu ako sawa. So brother yangu ni kama mimi.
Siwezi.
Brother yangu
So unataka brother yako aoe Moraa? Ha?
unajua tulikuwa tumelala na yeye, but unajua kudate si marriage. Dating hainanga shida. Mnaweza date mtu mmoja, hata kama ma brothers mnaweza date mtu mmoja.
Nilikuwa nafanya everything kummake happy, kumsatisfy. Kumbe mtu ananicheza tu, alikuwa ananitumia, hana hata feelings. Si uliona nikimhug hata hataki.
Yeah, hapo nyuma alikuwa amesema sema maybe hakuwa na feelings zako, ni ukweli kwamba muki
Lakini mbona hakuniambia? Alikuwa ana pretend kunipenda. Alikuwa ana pretend mimi kunipenda.
So lakini alikuwa amesema mkiwa Kenya zako na yeye si hazikuwa zinaenda maybe.
Tukiwa Kenya alikuwa tu sawa, tulikuwa sawa. Ni saizi amepata huyo mpoa wake, sijui alimtoa wapi, alafu amegeuka all of a sudden, sijui ni nini mbaya.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am Anga Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, then naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers, naambia I love you so much. So manze, last tumekuwa hapa na jamaa mwingine alikuwa anasema anaitwa Jmo, alafu mwingine anaitwa huyu jamaa mwingine na brother yake. Simuona wajua. So mulisikia vile waliongea. Walisema wo brother yake huyu mwingine ako serious sana anataka Moraa. So hata nimetafuta Moraa hapa kwanza tusikie side yake kukoaje, pia atuelezee like kutoka airport like nini ana feel, nini anasikia ana feel kwamba na maybe kuna kitu hatujui, hatuambie tujue. So kwaje Moraa?
Siko poa, siwezi sema niko poa. Actually huyu guy afanyi poa. This man afanyi poa na ako fair at all. Like aki imagine venye nimekuwa huko, nimekuwa nikimtumia pesa, akafungulia biashara, then nikambuyia nguo. Ni nguo gani ana? Nilimbuyia nguo, kitu chote ananiomba nampea, alafu amue kunifanyia hivi.
So unambuyia nguo bado kama uko Gulf, unamtumia pesa?
Namtumia pesa na buy nguo, amefungua biashara, hakuna kitu yenye ana. Nilimfanyia everything, si angeniambia mapema? Angeniambia mapema niachane. Sasa ona, have been wasting all those money kwa mtu different, mtu mwenye analisha. Achana tunayo, achana tunayo.
Kuna kitu ingine, okay, kuna kitu ingine umemfanyia kando na kumbuyia nguo, maybe kumtumia pesa?
Aliniambia sijui kuna project yenye anafaa aanze. Nikamuuliza ni how much, akaniambia pesa. Nilimtumia hizo pesa juu nampenda. Nilikuwa nafanya everything kummake happy, kumsatisfy. Kumbe mtu ananicheza tu, alikuwa ananitumia, hana hata feelings. Si uliona nikimhug hata hataki.
Yeah, hapo nyuma alikuwa amesema sema maybe hakuwa na feelings zako, ni ukweli kwamba muki
Lakini mbona hakuniambia? Alikuwa ana pretend kunipenda. Alikuwa ana pretend mimi kunipenda.
So lakini alikuwa amesema mkiwa Kenya hisia zako na yeye si hazikuwa zinaenda maybe.
Tukiwa Kenya alikuwa tu sawa, tulikuwa sawa. Ni saizi amepata huyo mpoa wake, sijui alimtoa wapi, alafu amegeuka all of a sudden, sijui ni nini mbaya.
Lakini si alisema ya kwamba time mlikuwa naye Kenya kuna vitu hazikuwa zinaenda hapo, like kama maybe kukufeel mpaka mwili isikie kama mnataka kufanya mambo yenyu, lakini yeye hakuwa na feel hivyo.
Lakini mi sikuwa naona hivyo, mi nilikuwa namfeel kama ni hakuwa ananifeel basi si angesema, lakini mi nampenda, nilikuwa namfeel back. Sasa nini hizi anafanya surely?
Na maybe kuna umeenda kwa wazazi ama hujaenda kwa wazazi bado?
Wazazi nilimwambia nipeleke before niende, akaniambia you know what, sijui my excuses ni mob. Hakunipeleka hata kwa wazazi, alikataa. Alianza kunipea mambo mingi sijui nini, hadi simuelewi.
So wewe kuna mtu wa kwenyu maybe anajua kama mna date na huyu jamaa?
Ni sistangu tu.
Oh, sister yako ndo anajua kwamba mna date. So tuseme wazazi bado hawajajua kama mna date na huyu jamaa.
Hakuna mzazi wangu mwenye anajua. Juu aliniambia ukitoka ndo maybe mzazi tutapanga hizo mambo tupelekane, anipeleke home then na mimi nimpeleke kwa wazazi. Lakini nimefika amegeuka, nimemiss lakini hata kunihug hataki.
So alikuambia ukikuja Kenya ndo muende kwa wazazi? Usijali, usilie hata juu tutaona vile.
Inauma, inauma bro, inauma like
Okay, usijali, tutaona vile tutang'ang'ana kabisa, tuone vile unapata haki yako pale, si ndio?
sawa.
Yeah. Sasa kitu nashangaa, unajua huyu jamaa si amekuja na bibi wake pale, amesema yeye ndo anapenda, so ameamua bro wake akuoe.
Bro wake ananioaje bro wake? Bro wake ananioaje? Na ananitafutia mimi mtu kama nani?
Na bro wake alikuwa amesema kwamba yeye amekuwa akikuhisi, so anaweza kuoa.
Lakini mimi aje niambia na mimi sina feelings zake, naweza muoa, anaweza nioa aje? Ah. Ebu
Wa, sasa lakini si uliona vile imekuwa, si huyu jamaa maybe akiamua ukwe bibi wa pili, unaweza amua mkwe?
siwezi kuwa bibi wa pili aje na nilikuwa wa kwanza. Inageuka nakaa wa pili. Ah.
Unaweza amua tu ukwe wa kwanza basi huyu mwingine akuwe wa pili.
Sitaki kuona any girl. Sasa tutashare aje? Toka tukishare aje? Of which amesema ana feelings zangu. Ako na feelings zake. Si let it be, acha akae na yeye kama na.
Wewe hutaki tu kabisa, si kama ana okay, na akiamua afukuze huyu mwingine akae na wewe.
Haizi mfukuza, alisema nampenda. Haizi mfukuza. Ameniambia nijikate, ni move on pia mimi. Na mimi nampenda lakini hanipendi. Bro wake ananitaka, sina feelings. Niko na feelings za huyu mwenye ame move on.
Uliona mpaka bro wake ameleta pete akakupea, akataka kukuvalisha.
Pete ni nini? Sasa kama upendi mtu utaagree aje pete yake? Na ajai niambia, ajai ni approach. All of a sudden ananiletea gift. Ah, inauma, inauma. Inauma.
Kuna kitu ingine maybe umemuongeza, maybe umefanya fanya na yeye, maybe kitu yake ako nayo anataka maybe kukufanyia ambayo aende nayo.
Lakini nisaidie.
Okay, so tutang'ang'ana kabisa tuone vile inakuwa, alafu maybe issue maybe sasa utafanya aje? Najua ni uchungu sana, lakini utashikilia tu kidogo tuone vile tunang'ang'ana, hata usishinde ukilia, inakuanga hivyo. So ni hali ya kuelewa, alafu tuone vile tunakusaidia. Umesikia? Hata usilie. So director, kati kidogo sababu.